Alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anazungumza Allah kutukumbusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametujia sisi kutokamana na sisi wenyewe. Yani tukiangalia Allah anatukumbusha nini hapa ni kwamba Mtume ametokamana na sisi, yani si tofauti na sisi, ila Mtume yuko kwenye daraja ambayo ni nyingine. Kwa hiyo kwamba mitihani imempata kwa sababu Allah amekusudia mitihani, hakika nitawapa wanadamu. Na ukimwangalia Mtume na anasema yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azizun alayhi ma anittum, yani yanamhuzunisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yale ambayo yanatufika sisi. Mtume anahuzunika sana, yani kutuona sisi katika njia kama ile, yani yeye tayari yuko kwenye mtihani, ametokamana na sisi, na yeye tayari anapatikana na mitihani, na sisi tukipatikana na mitihani Mtume inamhuzunisha zaidi. Lakini hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuingia katika depression. Yani kwa sababu ya nini? Tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidisha ibada zake na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa maana yani ana pupa yetu sisi kwamba tuweze tutengenee, yani tusiweze tukaanguka pale popote, yani katika mapungufu ama katika maradhi, ili kwamba tukawa ni wavivu tusiweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza akisema, yani Mtume anasema harisun alaikum, yani bilmu'minina raufu rahim, yani ni kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akona pupa sana yani yetu sisi tuweze kupatia, yani tuingie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na kwa waumini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole sana na mwenye rahma. Kwa hiyo hapa tukiona wenzetu pia wameingia katika depression ama mental health, yani wako katika masala kama haya, tusiweze tukakaa mbali na wao. Sisi kwetu jukumu letu ni kuweza kuwasaidia wale, yani kuwavuta katika njia. Kuna wengine wakiwaona hawa wameingia katika masikitiko, tuseme katika huzni, ndipo pale wanawazidishia pia wao kuwaletea maradhi, yani wengine wanawakimbia, wanawaacha pweke. La, Uislamu haifundishi hivyo, unakuwa ni mpole yani, na kisha ni mwenye huruma, kwa sababu huyu ni mu'min. Yani ukimuona Muislamu mwenzako pengine ameingia katika drugs, ameingia katika, jaribu kumuelewa ni kwa nini ameingia katika masala kama haya. Katika kumuelewa ni wewe kuwa karibu yake. Ukikaa karibu yake utaweza kumfanya nini? Utaweza kucorrect yani ile, utaweza kumuelekeza katika njia. Kwa hiyo hapa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tusimuone yani ni kwamba yeye pengine alikuwa exemption, yani alikuwa kwa amewekwa yani ni mbali ambapo yani hata mitihani ikimpata hahisi. La, Mtume alikuwa kwa akihisi mitihani, alikuwa akihisi machungu, alikuwa akihuzunika. Hapa Allah anasema yanamhuzunisha yale ambayo yanatupata sisi. Kwa hiyo ilikuwa kwa anahuzunika Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tukiwa tumepata na mitihani tusikate tamaa kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tuweze kusoma sara za Rasul sallallahu alaihi wasallam, tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumkumbuke Allah kwa wingi sana, kwamba tusiishi katika maisha ya dhiki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema kwamba wale ambao watakuwa wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyoyo zao hakika zitapata utulivu. Kwa hiyo hii yote ziko katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu pia, yani katika kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika dua ni pia kule katika kuswali, na katika kuswali Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatueleza katika Suratul Jum'a, anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala panazungumza anasema mkishamaliza kuswali basi tawanyikeni katika ardhi muweze kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili kwamba muweze kufaulu. Kwa hiyo hapa Allah anatukumbusha nini? Kwamba kwa kumtaja kwake hakika tutakuwa yani kwa wingi tukimtaja Allah hakika tutakuwa ni wenye kufaulu. Na kisha hapa ametuwekea nini Mwenyezi Mungu? Na hapa anazungumza katika hii sura, ni katika Suratul Jum'a, yani akizungumza katika swala ambayo ni ya Ijumaa, kwamba ukiangalia huku nyuma, yani wale ambao walikuwa ni Mayahudi waliwekewa siku ya Sabato, yani siku ya Saturday, yani ya Jumamosi kuwa ni siku ambayo ni ya ibada, si siku ya kufanya kazi. Yani the whole day walikuwa wamewekewa ni siku ambayo ni si siku wafanye kazi, yani wamtaje Mwenyezi Mungu the whole day. Lakini wao walishindwa katika masala kama haya. Hii ilikuwa ni mtihani juu yao. Lakini sisi ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukhafifishia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwamba ikiisha swala ya Jumaa Basi tawanyikeni katika ardhi, nendeni katika makazi yenu, na kule katika makazi yenu yale ambayo mlikuwa mkiyafanya kabla ya swala kuingilia, basi mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi zaidi ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo tukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi zaidi, hapa tunaona nini? Kwamba tutaweza kufanikiwa katika maisha yetu, mitihani itapunguka, Allah atatuondolea mitihani. Tusikate tamaa kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ili kwamba siku ya Kiyama pia asiweze kutufufua ilhali ya sisi tukiwa vipofu ama tukiwa hatuna hoja kabisa ya kuweza kumwambia Allah ni nini tulikuwa tunafanya jambo fulani, yani ya kututetea mbele yake. Hapa Mwenyezi Mungu amemuondoa yule ambaye kwamba yani hamtaji kabisa wala hamkumbuki Allah kuwa na hoja ya kujitetea mbele yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo usiwe masala kama haya kwamba utaanguka katika huzuni, utaanguka katika mawazo na hakika katika kama vile tunafundishwa na ndugu zetu hawa katika binadamu, kwamba ukiingia katika mawazo ama mitihani ikikufikia uingie katika vitu ambazo ni za kujifurahisha. Hayo hakika ni katika masala ambayo ni mbali, ili ni kujidhuru wewe mwenyewe nafsi yako na kujipoteza kabisa na kukaa mbali na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njia pekee yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni njia ya Kiislamu na kuwa katika jamii ambayo ni nzuri na ni bora zaidi. Na utaona katika hata ukiangalia katika nchi za Kiislamu ambazo zimedumu katika ibada sana, yani ama pale popote Waislamu wamedumu katika ibada, hakika kuna utulivu na kuna furaha na bashasha katika nyuso za watu. Utaona yani watu nyuso zao pia zinang'ara yani kwa furaha, na utawakuta tu yani pengine wako na mikahawa, si kwamba yani wanaingia katika drugs, yani utawakuta yani ni kwamba wameingia katika masala ya mambo mabaya, machafu, maovu, haya maasia, lakini utawakuta wana furaha. Kwa nini? Kwa sababu ile fungamano na Mola wao. Kwa hiyo tukifungamana na Allah, hakika tutakuwa hatuwezi, tutakuwa tumejitibu katika afya za kiakili, yani maradhi yoyote yale ambayo yanatusumbua katika akili na katika nyoyo zetu kuwa na wasiwasi, tukimkumbuka Mwenyezi Mungu tutakuwa yani tiba ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'an, kusali, haya yote ni katika tiba ambayo ni ya depression. Kwa hiyo kwa haya machache namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa afwan minkum.
Naam, shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo ndo masala ya depression ama msongo wa mawazo ambao tumekuwa tukizungumzia msikilizaji, na ni wakati mzuri wangu wa kuweza kufungua laini ya simu iwapo kuna swali ungependa kumuuliza ustadha wetu kuhusiana na mada yetu ya leo, 0727 4454 0738 648881. Ehe. Okay. Aya, huyu anasema ustadha sijui utamsaidiaje. Anasema asalamu alaikum, I'm going through a lot, not kama Rasul sallallahu alaihi wasallam, I'm mostly in istighfar and remembering Allah subhanahu wa ta'ala, lakini niko na miaka 38, nahitaji msaada, nahitaji nikaa.
Nikaha. Oh.
Yani pengine amemtafuta mtu kwa muda mrefu, amekuwa kwenye istighfar,
No. Mm-hmm.
yani kando na kufanya istighfar bado yale matatizo.
Oh, istikhara.
Naam,
Nimesikia kama istighfar.
ameandika hivyo, ameandika istighfar, I'm mostly in istighfar.
Oh, istighfar. Istighfar. Oh, nilikuwa nasikia istikhara.
Kwa hivyo amekuwa akifanya hiyo yote, lakini anasema kuna miaka 38 hajaolewa na nini.
No.
So wewe advice yako kwake ni gani?
No. Naam, azidishe tu katika istighfar, si kwamba yani utakata tamaa na si kwamba yani maisha yani tumeambiwa yani ukifika age fulani lazima uolewe ama lazima uoe. Hatujaambiwa hiyo katika Qur'an. Uweze ukafika umri ni mkubwa yani la pengine umeoa ama umeolewa na ukafa. Hiyo yote ni katika mikono ya Allah.
Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kila kitu, ufalme wote uko katika mikono yake.
Ndio. Mikono yake.
Naam. Kwa hiyo kheri yoyote inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Usione pale umefika katika age yako, yani ni umri fulani, yani ni wasiwasi wa wanadamu, isikutie wasiwasi kabisa. Naam, isikutie wasiwasi kabisa kwamba age yoyote pia Mwenyezi Mungu aweza kukuletea riziki, yani ya kuolewa ama kuoa. Huku kote ni masala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nikah. Wewe zidisha katika istighfar yako na usiiweke katika akili yako kwamba yani ni istighfar naiweka kwa sababu yani nipate nikah, yani nipate kuolewa. La, hiyo iondoshe, yani muombe Mwenyezi Mungu na shughulika na mambo yako mengine, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea yani ni mume ama ni mke, yani ule ambao utakaye.
Manake anasema I think hata ni mwanaume, manake ametuma message tena anasema hajaoa, sijaoa, kwa hivyo inamaanisha ni mwanamume.
Naam. Ni mwanamume.
Okay, kwa hivyo azidishe.
Naam, izidishe istighfar.